Wanawake wengi na pia wanaume wamekuwa wakikumbwa na tatizo la ukoko wa nywele. Wengi wao wamekuwa wakijikuna wakidhani kuwa ndio suluhisho, lakini kulingana na wataalamu wa urembo, suluhu ya ukoko wa nywele ni kitunguu. Kitunguu maji huwa na salfa ambayo husaidia kutengeneza tishu za collagen katika mwili, ambapo nywele na ngozi hupata nuru ya aina yake na husaidia kuondoa mba wa kichwani.
Kitunguu inasaidia sana follicle growth. Ina motivate follicle, inakuwa ina good condition, ina promote growth ya nywele. Kwenye nywele imetoka huko follicle growth. So ina activate ikiwa palikuwa na any damage, ina heal, then nywele ina grow in a good condition.
Dandruff inakosiwa tu na hiyo dryness, na hiyo dryness ni ile maybe umetengenezwa nywele na hutaki kuimoisturize, hutaki kuipaka pia mafuta. Usipoipea mafuta vizuri, dandruff zitakupata.
Mba kichwani humfanya mtu kujikuna mara kwa mara.
Unapatanga mtu ukiitch wakati umejikuna kichwa yako ina nini, nywele break, na ikibreak ina cause something we call alopecia. Nywele inakatika kabisa mpaka unapata inabaki ni kama hii ngozi ya uso, na hii scalp haifai kubaki hivyo, inafaa kubaki kama imefunikiwa. After kukata
Kitunguu kimoja kikubwa kinatosha kutengeneza mafuta ya kuondoa mba. Kitunguu hukatwa vipande vinne vikubwa ili iwe rahisi kukisaga.
ukigrate ndio utapata hiyo juice yake.
Harufu ya kitunguu huwa kali na hukinaisha. Mlimbwende anaweza kuongeza limau au hata asali kwenye maji ya kitunguu kupunguza harufu.
Hiyo lemon ni ya kupoteza hiyo harufu yake, juu si kila unaipenda ikiwa kwa chakula, lakini ukitumia hivi naturally haileti shangwe.
Kitunguu kilichosagwa huchujwa kwenye kibakuli kutumia kichungi ili kupata maji maji yake.
Hiyo ni kachumbari ya nywele sasa tulikuwa tunatengeneza.
Mafuta ya zaituni pia huongezwa.
Hii si kama yenye umeenda kununua kwa duka. Yenye unaenda kununua kwa duka already kuna vitu zingine zimeongezwa huko ndani, na hizo vitu pia zinachangia mtu kujikuna nywele. Unapaka inatulia leo, kesho unarudi kujikuna. So natural hivyo vile umeitumia ni hivyo na hivyo, na kujikuna inaisha hivyo.
Kabla ya nywele kupakwa mchanganyiko wa maji ya kitunguu na mafuta, zinapakwa maji ili zipate unyevunyevu.
Dandruff haziwezi come kama una moisturize skin. Hata ukistretch skin yenye umemoisturize iwezi kuwa na dandruff. So you have to oil each and every day.
Kisha maji ya kitunguu hunyunyiziwa kwenye kichwa. Unafaa kunyunyiza maji hayo taratibu. Baada ya kichwa chote kukolea maji ya kitunguu, unakaa dakika 30 kisha unaosha nywele. Ni vizuri kujipaka kitunguu angalau mara mbili kwa mwezi. Baada ya shughuli hii, unafaa kujipaka mafuta. Kwa waliosonga nywele, subili maarufu aloe vera hutumika.
Aloe vera iko na capability of healing. So hii juice yake unafaa kuitumia maybe ukiwa na dandruff.
Unachotakiwa kufanya ni kukatakata jani moja la aloe vera kisha kujipaka kwenye mistari ya nywele na kwenye sehemu zilizojaa mba. Kitunguu maji kina umuhimu mkubwa kwa binadamu, huku wengine wakikitumia kwa mambo ya ulimbwende. Baadhi wanakitumia kwa shughuli za tiba na wengine wanakitumia kama kiungo cha upishi. Halima Gongo, NTV, makala ya Ulimbwende.
Kisha hapo msiharibike macho.